Kumchinja Kicheche.
Sawa mkuu.
Tumle nyama. Mshikeni.
Sasa kuna lazima gani wa kunishika? Kwanza mimi mwenyewe napenda. Masudi, twende kanichinje.
Wewe kuna utaratibu wa kuchinjwa?
Sifuati utaratibu wote, napenda kuchinjwa.
Unajua unavunja sheria.
Bora nivunje Masudi. Njoo nichinje baba.
Allah! Allah!
Masudi, huyu ndo mchinjaji mwenyewe. Baba, hata kama mwenzako anaenda kuchinjwa ndo utaki hata tuongee baba mara mwisho mwisho. Kikopo.
Kutokana na ujasiri wa kijana huyu nimeamua asichinjwe, bali awe moja kati ya vijana wetu, apewe mafunzo ya uchawi, atatusaidia katika majukumu yetu. Tumeelewana?
Nadhani mmesikia maagizo ya mkuu. Latifa, wewe ndo tunakupa majukumu ya kwenda kumfundisha. Na hapa tunavyoongea inabidi uende kumfundishe mafunzo ya awali sasa hivi. Tumeelewana?
Igwe. Igwe.
Nisikilize. Umeona ule mti kule nyuma? Ule mti unaitwa mti maiti. Inabidi ukachume jani mmoja. Ukishachuma kuna maneno nitakufundisha. Hilo jani lina uwezo wa kumuua binadamu yoyote. Nenda kachume.
Kabla tujaenda kuchuma hayo majani yako ya kishirikina, unaonaje twende tukafanye mapenzi pale kwenye shimo? Mwenzako na upwilu unanikabako mbwa mimi.
Hivi wewe una utaila eh? Unaleta masiala kwenye dawa za watu.
Achana mambo ya dawa bwana. Yaani tangu tuje kwenye mizimu yenu hatujawahi kufanya hata siku moja. Twende tukakumbushie mama.
Sasa kwa taarifa yako, tukifanya ujinga wowote ule, lile jani haliwezi kuua tena.
Usiwe na shida mama, kama hilo jani likishindwa kuua, tunaua hata wenyewe. Tunamkaba mtu, tunampiga roba ya kolomeo, kuisha habari yake.
Allah! Allah! Allah!
Mkuu Igwe, heshima kwako mkuu. Mkuu, mimi nikajua labda unakunywaga tu damu za binadamu, kumbe unakunywaga na soda.
Wewe au masuala ya kuitana mkuu tukiwa kule kilingeni, tukija hapa mimi na wewe ni watu wawili tofauti.
Hakuna cha tofauti. Wewe ni mkuu wangu popote ulipo, mkuu wa wachawi. Heshima yako mkuu. Majirani, leo nimefurahi, nimekutana na mkuu wangu wa wachawi huko duniani. Mkuu. Ninunulie na mimi soda mkuu, nimechoka kunywa damu. Mangi, mkuu kasema nipe soda.
Hivi una akili wewe?
Sina.
Nani mkuu wako? Koma.
Sikomi, nina haki ya kusalimia popote. Majirani, mkuu anakimbia. Mkuu.
Usinifuate.
Nakufuata. Heshima yako mkuu.
Usinifuate nimekwambia.
Nakufuata. Igwe.
Na leo ukija lazima tukupeza.
Hakuna adhabu yoyote ya kunipa.
Usinifuate.
Nakufuata. Igwe. Chawi.
Allah! Allah! Allah!
Yaani siku imekuwa mbaya sana leo. Kicheche yuko wapi?
Sudi, Kicheche yuko wapi?
Sijui mkuu.
Ah. Anajua amefanya makosa alafu bado anaongeza kosa lingine la kutokuja kilingeni. Wewe. Yaani pamoja na kufanya makosa mchana, nikajua nitakukuta mapema kilingeni ili tukuadhibu, uko hapa unafanya uasherati, si ndio? Hivi una akili wewe?
Tulia baby, usiogope.
Nisiogope vipi wakati naona huyu ni mchawi?
Ni kweli ni mchawi, ila ni mchawi mwenzangu yule. Amekuja kunitembelea. Yaani nguvu alizokuwa nazo yule ndo nazo mimi. Akipiga kimbola na mimi nampa kitu. Kwa free mama.
Sasa nitakapotoka hapa naomba nifuate kilingeni.
Sikufuati popote. Usinipangie masharti yako ya kijinga. Unaona kabisa nipo na goma langu hapa, unaanza kuniambia mambo ya kilingeni nije kufanya nini? Yaani tangu nianze kazi zenu za kishirikina hamjawahi kunipa fursa hata nikazagamue. Siji popote. Sitaki mimi uchawi wenu. Kama vipi sitaki na msinitafute. Uchawi basi.
Unasemaje wewe?
Kwani popote.
Hivi ulishawahi kumwona nani akaingia katika chama chetu afu akatoka?
Mimi ndo nitakuwa wa kwanza.
Wewe mwanamke, toka kabla sijakugeuza paka.
Achana naye, hana uwezo wote, ni muongo.
Toka!
Mkuu, unanitafuta. Manywele. Yaani unavyomuona huyu mwanamke hapa alivyokuwa, nilikuwa sijaanza kufanya kitu chochote. Ndo nilikuwa napiga zangu saundi, umeshaniharibia. Sasa nakwambiaje, yule alivyoondoka, zamana yake utaibeba wewe. Njoo tumalizane.
Unasemaje wewe?
Njoo nikupige mchanganyo.
Hivyo una akili timamu wewe?
Sina mkuu. Njoo tumalizane.
Kicheche, unajua nitakupa adhabu kali.
Nakufuata huko kama hutaki kuja huko.
Naomba usinifuate.
Nakuja.
Usinifuate.
Na upwilu. Nakuja.
Nimekwambia hakuna kuja.
Nakuja.
Mnajua Kicheche ni mshenzi sana eh?
Yeah! Ulifikiri mwenyewe siwezi kuyayuka? Mimi mwenyewe ni konki. Njoo mwenyewe.
Kicheche usinifuate.
Nakufuata.
Usinifuate Kicheche.
Mshikeni.
Kicheche usinifuate.
Huyo. Nakufuata.
Nimekwambia usinifuate Kicheche.
Mshikeni huyo. Mshike. Masudi nishikie. Mshike huyo. Huyo.
Kicheche usinifuate.
Huyo. Natokea kwa huko.
Allah. Allah. Allah.
Gwiji. Mchawi wa wachawi. Kazi tu kuwanga usiku na kula nyama za watu, umeshashiba umelala. Inuka hapo tuongee.
Nini wewe? Maana nimeanza kukuona na kukusikia toka huko unapotoka.
Sikiliza mshirikina. Nilivyoingia kwenye chama chenu nilifurahi kwa sababu nilikuwa najua nitaenjoy. Ila sasa naona mambo yameanza kubadilika. Sipati raha yoyote. Sipati muda wa kutongoza mademu. Nikipita muda wote nanukia matunguli tu. Sasa nakwambiaje? Nitoeni kwenye chama chenu. Sitaki kuwa mchawi.
Hivi una akili wewe? Una akili timamu wewe? Ushawahi kumwona nani aliingia katika chama chetu alafu akatoka?
Gwiji, nakwambiaje? Nitoeni. Mimi sina akili vizuri. Kiufupi nimechanganyikiwa. Sasa endeleeni kuning'ang'ania, alafu kinachowapata mtajua wenyewe.
Hivi unahisi mtu mzima atishiwa nyau? Una uwezo wa kutufanya nini sisi?
Gwiji, nitoeni. Haya.
Nani ameingia kilinge? Nani kaingia mizimu? Ah! Nani kanya? Njoni! Nani ameingia kilinge?
Nipo nayamalizia kwa huko mkuu. Nitakunya mpaka kwenye kichwa chako.
Nataka nijue moja, naacha uchawi siachi? Nakunya mbwa kunya pumbavu zake.
Allah. Allah. Allah.